Gani tena hizi mchana mchana huyu jamani? Yaani Yasinta. Yasinta si ndo nilimwambia kama mimi ni mjamzito. Eh. Mungu wangu. Ah! Mungu wangu. Ah! Tumbo wangu. Ah!
Yaani kila siku twendeni, twendeni. Twendeni, watawakamata huko. Ile nyumba imefungwa kabisa ile nyumba.
Yaani mama, madeni yako haya hata hatuna amani na maisha. Kila siku tu unatukimbiza kimbiza kwenye nyumba tofauti.
Mama, unajua nguo zimebaki kule kule.
Kimbieni twendeni. Kila siku tunahama nyumba, kila siku tunahama. Mama, ila mama bwana, mimi nikwambie tu ule ukweli bwana. Ah. Ifike kipindi mama, haya masuala haya ubadilike mama yangu. Haya masuala ya kusema polisi, haya angalia, nimetoa gharama zangu nyingi kukutoa polisi kule. Eh? Hata mimi mama unanichanganya, zile hela nimetumia ni za mikopo. Angalia sasa naanza kuingia kwenye mfumo wako. Aya, nyumba tena tumeenda kwenye nyumba ile. Tunafika tu njiani unatukimbiza kimbiza, mara sijui madeni, mara nini. Angalia tumehamia kwenye nyumba ya huku. Eh? Mama, hata vitu hawajaturuhusu kutoa mle ndani. Haya maisha yetu mpaka lini mama? Hata sisi mama unatufedhesha.
Nafedhesha nini? Nyinyi nimewasomesha kwa shida, kwa mikopo. Leo nasema nimekutoa sijui kituoni. Kama umetoa kituoni, nilikutuma ukanitoe kituoni. Eh?
Kwa hiyo mama tungekuacha.
Kwa hiyo kunitoa kwako ndio uje uninyanyase hapa. Usinipange, unasikia? Mkitaka mkapange.
Mama, nimeona nani yako hapa na umekizi vigezo vizuri. Nafikiri wadhamini na kila kitu viko sawa. Sisi tumekubali tutakupa mkopo wako, ila jitahidi kukumbuka kama maelezo inavyosema fomu.
Asante. Sawa.
Mwisho wa mwezi ukifika, lazima urejeshe mkopo uliokopa na riba yake, ama kama utabaki na mkopo basi uhakikishe riba yote inakuja kila mwezi.
Sawa.
Jitahidi kufanya hivyo. Sawa mama?
Sawa.
Kwa hiyo basi ngoja nijaribu kukujazia jazia hapa na za mwisho ili uweze kupata mkopo wako kama ulivyoomba.
Sawa.
Sawa mama, utasaini hapa.
Mmeshindwa kupata hata mabwana wa kuwaoa, mnakaa hapa nyumbani, nawalisha, nafanya nini, nahangaika na nyinyi. Mikopo hiyo nimekopa kwa ajili ya kuwalea nyinyi, nimewasomesha kwa mikopo.
Lakini mama, kuna vitu vingine hata tukifikiria havina hata sababu. Hasa hizo hela unakopaga unapeleka wapi? Kama kusoma tulishasoma, sawa ulikopa hela kipindi unatusomesha. Na saizi unakopa hela unatufanyia kazi gani?
Usinipange.
Jamani. Haya, polisi huko wamekukimbiza, tumeenda kukutoa. Umeanza kutuingiza sisi kwenye mfumo wako wa madeni. Eh? Haya, saizi nyumba tena wamekukimbiza, unatudaka juu juu, jamani huku nyumbani umetuleta huku. Haya, hapa na penye panani, hatujui kama ni umenunua au umekopa tena.
Nafuu nimewaleta na hapa. Je, ningewapeleka polini?
Hapana, ifike kipindi haya masuala yaishe.
Yaani dada, bora hata umesema. Maana humo mtaani humo, yaani ni maneno tu ya mama kusema mamako ana madeni, mamako ana madeni. Nilikuwa pale gengeni, ni vidole tu dada, ni vidole tu. Tutama tipui, tutaenda kukaa mtoni, ndio tutaenda kukaa huko. Yaani kuna muda tunatembea kwa kujificha sana mpaka kama vile tunadaiwa sisi.
Sawa sawa mama. Hapa mama, nafikiri tumeenda vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku hakikisha unatimiza nani. Sawa mama?
Sawa baba.
Mama bwana, hela yako hii.
Asante baba, asante.
Mungu akusaidie, ila jitahidi sana kufuata masharti ambayo wajua mikopo hii usipoielewa vizuri itakusumbua.
Asante. Asante baba, nashukuru.
Fuata masharti kama tulivyokueleza kwenye semina zetu.
Asante, nashukuru.
Asante mama.
Haya, asante baba. Asante sana.
Haya ndio hivyo dada, nao umeshaingia madeni kwenda kumtoa mama.
Yaani mdogo wangu. Mama, tunakuomba ubadilike.
Na wewe unaongea nini? Wewe. Na wewe eti dada bora umemwambia mama. Kwa hiyo kama ameniambia kusoma mlikosoma, kumbukeni kwamba nimewasomesha kwa mikopo. Alafu leo mnajifanya eti sijui dada amesema.
Kama mnaona vipi kapangeni.
Tumeshasoma ndio, umetusomesha kwa mikopo, lakini si tupo nyumbani, si tumemaliza. We kila siku unang'ang'ania kukopa, hizo hela unakopa unapeleka wapi?
Mnasoma, mmesoma, mnanipa nini?
Hata kama hatukupi chochote.
Kazi kunisumbua, mnakula, mnanifilisi. Alafu bado unasema sijui mama, sijui mama, mama kitu gani? Haya, niueni. Niueni. Niueni sasa. Halo? Ah, bora umenikumbusha ndugu yangu. Yaani nilikuwa nimejisahau kabisa. Kumbe shughuli yenyewe ndo leo. Hata nguo yenyewe nilikuwa sijaandaa. Ngoja nikaandae bwana. Hebu nipishe.
Naona unapenda kazi ya kuosha vyombo dadangu.
Napenda sana sana kama mnavyoniona hapa.
Mimi mwenyewe napenda kuosha vyombo kwa kweli.
Unapenda?
Sio kudeki.
Kudeki kuinama ni kazi wewe.
Na ubonge huo?
Wewe siwezi.
Ila sio kwa sababu unasema napenda kuosha vyombo uniambie nikusaidie.
Ah, hapana mdogo wangu, hii kazi.
Kwa kweli hapana.
Yaani napenda vyombo nioshage mwenyewe.
Wacha wewe.
Napenda sana nioshe mwenyewe, napenda.
Na unaonekana hujui kuchafua vyombo. Mimi nachafua vyombo, yaani hiki naweka hiki kule, yani
Hapana, mimi nikishakula tu pale naingia kuviosha.
Mgeni dada.
Karibu.
Asante.
Karibu sana mama.
Asante, nashukuru.
Karibu mama.
Asante, hamjambo wanangu.
Hatujambo, shikamoo mama.
Marhaba, za kazi.
Njema kabisa.
Marhaba.
Za nyumbani.
Nzuri, habari za kwenu?
Salama.
Wajukuu zangu hawajambo.
Hawajambo mama.
Nashukuru.
Karibu.
Asante.
Ndiyo.
Nina shida mama.
Ndiyo mama.
Nilikuona siku moja ulivaa kanguo fulani hivi kama kana dhahabu, sijui dhahabu siku ya Jumapili. Kanguo kale nimekaelewa mwanangu.
Jumapili? Kanguo gani yako mama?
Kana dhahabu dhahabu. Yaani Jumapili, kumbuka. Kuna Jumapili moja hivi ulivaa nilikapenda. Maana kuna shughuli iko huko nakwambia watu wameshona sare, sijui na mimi nataka nikatokelezee. Ile nguo nimeielewa. Ukinipa mwanangu. Kwa kweli utakuwa umeniokoa pakubwa. Nimeipenda sana ile nguo.
Ngoja kwanza niangalie.
Sawa mwanangu, nitashukuru. Asante.
Nitakuonyesha, utachagua mwenyewe kama ndio hii au ni hii.
Sawa mama, nitashukuru sana mwanangu.
Mwanangu, nimetoka kukopa hela. Hizi hela nimefanikiwa. Nataka mwanangu uanze biashara. Zile hela nilizokuahidi kwamba nitakukopea uanze biashara nimeshapata mwanangu. Ila wewe makini, hizi hela zinatakiwa zirudi kwa wakati.
Hizi zote za kwangu mimi. Nashukuru sana kwa sababu sikutarajia kama nitakuja kupata pesa tena ya kuniinua tena. Nishakata tamaa katika maisha haya tena, nikaona basi hata elimu yenyewe itanisaidia. Lakini mamangu hujanikatia tamaa, umenisaidia sana. Ndio pale nakumbuka msemo wa nani kama mama.
Mama, la shughuli ni kudamshi bwana.
Ah, ni kweli mwanangu.
Upendeze utoke.
Sawa kabisa.
Unajua kuna shughuli zingine unaweza kumzidi mwenye shughuli bwana.
Ndio mwanangu.
Tafuta cheni yako, heleni nzuri, mkufu.
Sawa. Ndio. Alafu nilivyoipania hii shughuli, nilitaka niazime hata share.
Kweli wewe mama wa moto, nataka uvae shela.
Nimzidi hata mwenye harusi.
Kweli umejipanga.
Allah, nimejipanga mama.
Kweli umekamia.
Au una shela uniazime mwanangu?
Sina mamangu.
Una shela?
Sina.
Basi ningepata shela ningeazima, lakini hata hivi sio mbaya. Hata hii nguo akiniazima hii ya kumeremeta humu, najua nitapendeza.
Utadamshi tu mama.
Ningepata shela.
Ndio mama.
Kwa kweli ningefurahi sana, ningeenda na shela.
Na ungeenda nalo.
Ala.
Ungependeza.
Maana nilikuwa nimepania sana.
Wacha wewe. Na ungependeza kweli.
Sawa mwanangu.
Ndio mama.
Wewe zenyewe ndio hizi hapa sasa, sijajua ni ipi mama yangu. Sijui hapa. Au ndio hizi.
Hapana, sio hii.
Zikunjue kabisa hivi.
Alisema ya macheni cheni.
Sio hii.
Ya macheni cheni.
Sio hii.
Au hii hapa, maana hii ina kinani kimtandio kabisa hii hapa.
Aha.
Hii hapa.
Na kimtandio.
Hii ina kimtandio kabisa hii. Wakati tunafungua kibwebwe pale mama yangu afu unacheza kidogo.
Sio hii.
Sio hii. Au hii hapa. Hii hapa. Hii ndio.
Ehe.
Ndio hii mwanangu, hebu niambie.
Si.
Ndio hii.
Ah, ndio hii.
Ndio hii mwanangu.
Ni kweli nilivaa Jumapili.
Umeona?
Wacha we. Utabaki mwenyewe.
Nitawaka mimi, nitawaka mimi.
Yaani tena
Mambo ya singeli.
Ai, nakwambia.
uwe umefunga na kijimtandio sasa nakwambia. Niko
Hebu tu nijaribishe. Umefunga.
Nikufunge mamangu.
Acha nifunge mwana.
Hivi. Alafu hapa sasa
Yaani siku hiyo watanikoma mimi.
Wacha we. Hey.
Mwanangu, Mungu akubariki sana. Asante. Nitameremeta siku hiyo.
yaani umependeza ni baraa mama.
Haki ya nani?
Uzikunje sasa usizione. Unataka uzione mapema.
Halo.
Mdogo wangu.
Umezoea lini na huyu mama jamani?
Nakwambia sina hata mazoea hata mwenye nashanga.
Nimeshangaa huyu mama.
Kuja kuwazima nguo kwangu.
Hapana mwenzangu, shika na hizi nisije kaonekana kama mimi mwenyewe nimekuja kuwazima shoga yangu.
Jamani.
Maana
Hapana, yani sijui hata mama huyu sijui kama yani hata sielewi mwenzangu.
ndio.
Hapana kwa kweli.
Pole. Na kuonea huruma kuzoeana na huyu mama. Huyu mama ni hatari, anaogopeka kila mtaa, mikopo yeye, kila kitu yeye, mikopo mpaka kwenye nguo sasa hivi.
Shoga yangu hata sielewi.
Kweli mamangu ni shujaa, umenipambania sana. Hujaniacha japo umenisomesha, umenihangaika na mimi. Pia umeenda kukopea mkopo tena. Umeniamini tena kwa mara nyingine. Mamangu mimi sitokuangusha.
Haya, haya baba.
Nitajitahidi.
Haya.
Nitajitahidi hii pesa niirejeshe, wala usihofu juu yangu mimi.
Yaani nakuaminia mwanangu, nakuaminia sana. Mungu anajua babangu. Mungu anajua.
Hapo ndo najua usemi wa nani kama mama.
Ni kweli ufanye juu chini, uende ukachukua mzigo unayeeleweka, uanze biashara mwanangu, ili tukipata faida tu ile ya juu tupelekage, turudishe marejesho haraka haraka. Siku ile ile waliotuahidi ndio tuone tunapeleka.
Mama, nakuahidi katika hili sitokuangusha. Na naamini sijai kuangusha katika hili, nitafanya juu chini. Hii hela nitazalisha mara tatu yake.
Huwa mwaminifu.
Tutarejesha rejesho ya hii pesa yao, pia nitapata na mtaji mkubwa. Mama, mimi nitabadilisha maisha hapa nyumbani kupitia hii hela ndogo ambayo umenipatia. Asante mama. Nashukuru sana mama.
Haya baba, haya ufanye vizuri eti baba.
Asante sana. Asante mama.